Mambo vipi ndugu mdau? Karibu katika channel ya Lyata Tech. Leo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza channel art. Channel art tunasema ni ile picha ambayo inakaa nyuma ya channel yako au ni picha background ya channel yako ambayo inakuwa inabeba maana halisi ya kile kitu unachokifanya. Kwa mfano wewe kama una post video za kuhusu michezo, basi inabidi channel art yako ionyeshe masuala ya michezo. Kwa mfano mimi nafanya masuala ya technology, basi channel art yangu inabidi iwe inaonyesha masuala ya technology. Kwa tuingie moja kwa moja tuione channel art ikoje. Tutaingia YouTube ili tuone channel art ikoje. Basi hii hapa ndo channel art ya kwangu ya YouTube channel. Sasa ili uweze kutengeneza channel art inahitaji uwe na vitu kama vitatu. Cha kwanza kabisa uwe na application ambayo inaitwa PixelLab ambayo ndo hii hapa. Pia inabidi uwe na kitu kinaitwa YouTube banner au picha ambayo inaitwa YouTube banner. Nitaenda kuonesha YouTube banner inavyotakiwa onekane. Hii hapa ndo YouTube banner ambayo inapatikana kwenye browser yoyote. Kwa hiyo utaandika YouTube banner, utachagua ambayo utapendeza nayo wewe ili uitengeneze hiyo channel art yako. Pia inabidi uwe na background sasa ambayo inaonesha kile kitu kizima unachokifanya. Kwa mfano mimi channel yangu inahusiana na masuala ya science na technology, basi background yangu napenda nichague iwe hii hapa. Baada ya hapo sasa tutaingia moja kwa moja tuone ni jinsi gani tunaweza kutengeneza hiyo channel art. Tutaingia kwenye application ambayo inaitwa PixelLab ambayo ndo hii hapa. Baada ya hapo sasa itabidi tu select ile YouTube banner ili tuweze kutengeneza hii channel art. Kwa hiyo tutaingia hapa kwenye hivi vidoti vitatu hapa upande wa kulia juu, uta use image from a gallery. Kwa hiyo tuta select image yetu, tutaingia kwenye image hapa, tutaingia kwenye download. Kisha ingia kwenye download, basi tuchague hiyo YouTube banner. YouTube banner yetu hii hapa. Baada ya hapo utakuja hapo utaweka tick, basi YouTube banner yetu tayari tushaweza kuiweka hapa. Basi utaingia moja kwa moja tena kwenye sehemu yenye alama ya kijumlisha hapa, uta use image from the gallery. Sasa tutachagua ile picha yetu ambayo tutaitumia kama background. Kwa hiyo tutachagua picha yetu hii hapa, then tutaiadd hapa. Tukishaiadd itabidi tuijaze ijae kabisa hapa, iwe full namna hii. Haya, tayari imeshajaa. Baada ya kujaa, unakuja hapa, utakliki hapa ili uiweze kuizuia hii picha yako isichezecheze wakati wa kuadi picha zingine au wakati wa kuongeza picha zingine. Kwa utarudi hapa tena. Baada hapo tena utarudi kwenye alama ya kujumlisha, utatumia image from the gallery kama kawaida, ambapo tutachukua ile ile image yetu. Baada ya hapo sasa hii image itabidi ijae kwenye kieneo hiki hapa, ifiti kabisa. Kwa hiyo tutaicrop ili iweze kujaa hapo. Kwa hiyo tutaicrop image yetu hii hapa, tutaipunguza kabisa, tutaijaza vizuri kabisa hapa. Tutaijaza image yetu hapa, tutaisogeza huku mbele ijae pote kabisa. Nadhani tayari imeshajaa. Ikishajaa utarudi tena hapa, utaizoea ionekane, utafunga na kufuli ili kuepusha kucheza cheza wakati wa kuedit au wakati wa kuadi vitu vingine. Tutarudi hapa tena. Baada ya sasa itabidi tuadi text kwa ajili ya kuandika jina la YouTube channel yetu au YouTube channel yako. Kwa hiyo tuta add text hapa ili kuandika jina la channel yetu. Kwa tutakuja hapo, mfano Mi channel yangu inaitwa Lyata Tech. Kwa tutakuja hapa tutaandika vizuri kabisa Lyata Tech. Kwa utasema dani hapo, utaweka hapo. Kwa tutaileta hapa katikati kwenye hivi mistari viwili vyekundu, inabidi ijae hapa. Kwa itajaa hapa, tutaikuza kidogo. Baada ya kuikuza, tuta select font. Font yetu tuweke hii hapa ambayo inaonekana vizuri, ambayo ni nyeupe kabisa. Kwa hiyo utakuja sehemu panaitwa relative position hapa, tutaiposition hapo text yetu hii hapa. Baada ya hapo, unaweza ukaiwekea maneno mengi mengi, unaweza ukaiweka katika mfumo wa 3D text ambayo ndo hii hapo, utaweka tiki hapo. Pia unaweza ukaibadilishia rangi color. Color labda tuchague color ambayo itakuwa ni nzuri, hii hapa. Kwa utaweka tiki hapo. Pia utarudi hapa tena, hapa utafunga isionekane, utafunga na kufuli hapa pia. Baada ya hapo pia unaweza kuongeza na moto kama vile shule zinavyokuwa na moto au kampuni fulani, yani kama ujumbe fulani hivi. Kwa hiyo utakuja hapa sehemu ya kuadi quote au moto. Kwa hiyo tutachagua hii hapa I came, I come to win. Kwa hiyo utaikuza kidogo, kisha ikuza tutaifanyia sehemu ya relative position hapo, weka tiki. Baada ya hapo tunaweza tukaichagulia fonts pia. Fonts zetu tuweke hii hapa, lakini wewe utachagua fonti ambayo utakuwa umependezewa nayo. Pia tutabadilisha na color, tuweke rangi ambayo itakuwa ni nzuri, hii hapa papo, weka tiki. Pia unaweza kuongeza maneno mengi mengi, unaweza ukaweka katika mfumo wa curve ukaipindisha kidogo hapo namna hiyo, ukaweka tiki hapa. Pia ukarudi hapa ukaifunga isionekane, na hiyo naifunga isionekane. Sasa baada ya hapo tunaweza tutaenda kuzifungua zote ili tuone hii channel art yetu inaonekana katika mtindo gani. Kwa hiyo tutaifungua, tutaifungua, tutafungua, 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 tutafungua zote. Kwa hiyo mwisho wa siku channel art yetu itaonekana katika mtindo huu hapa hivi. Kwa hiyo tunaweza tukaisave kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo channel art yetu tayari imeshakamilika, tuta save as image default hapa, tuweke high then tuisave. Basi nikushukuru kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii ya leo, na hii ndo channel art yetu imeshakamilika, inakuwa iko tayari kwa ajili ya kuiupload na kuipendezesha channel yako au YouTube channel yako.